Haya, zimefika dakika za lala salama, nataka nifanye uamuzi tu. Mabwana wawili swali moja tu kutoka kwenu, mmoja awakilishi mwenzake, halafu pale kwa kuwa nyinyi wasimamizi wa wachuuzi, mmoja wenu tu swali la mwisho, halafu nimpe Mheshimiwa Kago, Mheshimiwa Denesis, halafu tupate majibu ya mwisho kutoka kwa Analo na vile vile Jane. Kwa kifupi sana, kitu gani ambacho ungependa kuona tukienda mbele? Kwa kifupi sana,
Ile kitu ningeomba, kitu ya kwanza tuangaliwe venye watu watafanya kazi, juu saa hii kuna watu wanatumia madawa kama watu PWD au viwete, saa hii wanaumia sana, wengi ni wa madawa, wako na kansa, wako na sukari na nini. Kwa hivyo kwanza chief na timu yake, na tunaomba governor hata atusikize kwanza, tukae chini, asituhangaishe, turudishe watu wetu kazi kwenye si hakuna maduka mingi na kwenye si barabara haina jamu mingi.
wasiwahangaishe.
Tutoke Tom Mboya turudi huko chini. Ya mwisho tunamrudishia shukrani kwa hiyo miaka 2 alitupea, watu wetu wakauza. Juu kusema ukweli hakuna gavana ambaye kuja akatupea wakati kama huo. Lakini bado angalie vizuri, tuendelee na kazi.
Asante.
Na watu wangu wote CBD ama Nairobi mzima hawkers, nitawaambia tutawapigania mpaka dakika mwisho wapate kukula.
Asante mama. Asante sana. Haya, mmoja wenu pale pale.
Niseme kwanza, mahali tuko sasa ni mahali ambapo ni kama transition. Tuseme government, county government izidi kutuconsider. Hatuwezi tukawapiga, maana wametulisha kwa miaka 2 na gavana hapo ni heko kwako Gavana Sakaja. Lakini hapa sasa kuendelea, tusipigwe sana kama tumetolewa nje. Tupigwe kama ni kupigwa, turudishwe bado kwa nyumba, tusifukuzwe kabisa.
Asante.
Jambo la mwisho sasa, ningeomba pia wale watu wako karibu na gavana kama huyo chifu wa TikTok, achana na mambo ya hawker, asha wale watu ambao wako pande za kudilo na hawkers, wadilo na hawkers.
Unamzungumzia Geoffrey Mos.
Yeah?
Unamzungumzia nani Geoffrey?
Anajijua huyo wa TikTok.
Sawa. Bwana Kago.
Asanti.
Unaona tuko mwelekeo sawa katika mpangilio wa kaunti ama bado tuko nyuma kidogo?
Tuko mwelekeo sawa, kwa sababu unajua watu wangezungumzana venye naona kuna zungumzo saa hii hapa. I think ule mtu tu anakosekana hapa ni governor. Sijui ningempigia akuje hapa tungepata na solution.
Ujumbe atapata kutoka kwa Jane.
Lakini najua ujumbe atapata, na mimi sioni akiwa na ubaya na wachuuzi. Unajua sasa lazima balance. Hata ukiangalia comments za watu pale, kuna mwenye alikuwa na unga hoka, kuna mwenye anakatana na hiyo. But nafikiria kunaweza kuwa na very quick wins. Nimeona kama picha moja kuna Taveta Lane. Taveta Lane si matatu ziko, ni zile matatu bandia. Taveta Lane ikienda iwekwe lami mzuri, itaweza kutoshea hata kama ni hoka 300. Hizo gari ziko hapo Vox na Noah si matatu. Hizo ni gari zinafaa zitolewe. Hiyo ni kitu ya haraka.
Magari ya watu binafsi wanajulikana wako hapa jijini.
Hiyo ni watu ya binafsi, Noah, Vox, hizo gari hazina TLB, hazifai kuwa zina operate kazi ya matatu. So hiyo ni gari za kutolewa. Mtu akuja waweke hapo hao hoka wapange, kama hao wanasema kuna wenye wako na shida, walemavu, kwanza wapangwe hapa haraka. Hiyo River Road hiyo ukianzia pale Koje inakuja hivyo inakata katikati ya Tea Room, hapo hakuna matatu. Na pia hapo maduka zinafungwa kutoka saa 11. Waelewane tu. Nao pia nao wachuuzi wakubwa hawa wa mahoka waelewane, si kushikanisha ile bidhaa zao.
Asante.
Ni mtu mmoja anakaa hapa, mwingine ako pale kwa chief. Pole pole tu wakienda tu wakisettle. Na nitarudia tu nikimalizia. Waangalie hizi mashamba ambazo ziko CBD. Kama huo mtu ana afanyie kazi ya hiyo shamba. Kuna shamba iko hapo Imenti, si kubwa, kama karibu eka moja. Wakuje county negotiate, ichukuliwe kwa chache.
Wachukue. Sawa.
Hivyo hivyo tukisonga, ndio sisi wote tutosheke, kusikuwe na conflict katikati ya hoka na matatu na pedestrian.
Asante mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Dennis.
Asante.
Asante, nashukuru pia. Kuna kitu ulikuwa umesema kuhusu wanasiasa kwa hii mambo yote, na siasa haijaanza, ndio itaanza. Na ningetaka kusema already hata ishapangwa.
Na kuna watu wamejipanga vilivyo.
Sasa nimekuja na matatu, wewe unajua mimi nakujanga na matatu. Na kwa hiyo matatu already kulikuwa na siasa, na kuna mtu alikuwa anahubiri kwa hiyo matatu, na ni kama pia alikuwa amesetiwa kuhubiri, sababu ile kitu alikuwa anasema, na unasikia kila watu wanamuunga mkono, wanapiga makofi kwa matatu ndani. Alikuwa anasema alikuwa anaongea na Kikuyu, alikuwa anasema sisi mmekuja kufukuzwa hii Nairobi, hata saa hii venye mmetolewa.
Kidogo microphone yako imepotea, tumia.
Asante. Siasa zinakuja. Na nimekwambia nimekuja na matatu. Na kwa hiyo matatu kuna mhubiri alikuwa anahubiri za matatu za Githurai. Alikuwa anasema Na watu walikuwa wanamuunga mkono sana, wanasema hivyo hivyo, wanapiga makofi. Sababu aliacha kuhubiri, sasa akaanza kuongea ni kama ni siasa. Hii Nairobi watu wetu wamekuja kufukuzwa, na utaona uchaguzi ikaribia watatoa watu wetu waweke watu wao. Hiyo ni siasa. Na mimi nataka kusema kama kuna hatua governor amechukua ya ile tu nasemanga do or die, ni hiyo. Hii ya kudili na huka na kusafisha Nairobi. Kwa sababu ile shida yote inaletangwa na hii mambo yote ni wakati wa uchaguzi na wakati wa nomination. Kwa sababu ule mtu anaenda kunyeshewa pale akiuza hoka, huyu anachomeka na jua, huyu anang'ang'ana pale anashikilia, huyo ndio anaendanga nomination.
Anatumika tu.
Na huyo mtu ndiye atatumiwa na wanasiasa. Na saa hii governor ako ile ya kusema kiti iende ama nibaki, kwa sababu amefanya ile kitu ya kujitia kitanzi, governor wetu wa Nairobi.
Sawa.
Mimi ile kitu nataka kusema, unanipea nafasi nyingine nimalizie?
Malizia, ndio mwisho wa saa.
Acha nimalizie na kusema najua tukiongelea mambo ya hawkers, nisipogusa ya Githurai, na kuna issue inaendelea pale Githurai, hata nimeona barua imekuja pale ya hawkers watolewe kutoka roundabout mpaka huko kwa shule. Tutajaribu kusupport hawkers wetu, na najua kuna issue inaendelea pale, lakini mimi ningetaka kuomba serikali na pia wakubwa wetu hapa na pia gavana wetu, tusitoe mtu mahali anafanyia kazi kama hatujamtafutia mahali pengine pa kuenda.
Hapo ndio.
Wagoje tujenge soko, tutoe watu wetu kwa barabara, ndio at least wapate mahali pa kuuzia.
Zuia hapo. Bijen, je, unatuhakikishia kwamba tutakapokuita tena siku nyingine utakuwa umefanikisha matakwa yote ya wachuuzi, waendeshaji matatu, nafasi zao na kadhalika?
Asante sana. Ninataka kukuhakikishia ya kwamba hiyo process tushaanza, na ndio maana nimesema Mfangano lane inatengenezwa. Hao wenyewe ndio walitupatia zile lanes that we need to prioritize, ndio tuweze kutengeneza, rehabilitate them, ndio hao wachuuzi pia waweze kuendelea. But nikiongezea nataka kusema hivi. This is Nairobi, it's the capital city. Huku tuko na maofisi mpaka za UN. Let us at least give it the dignity that it deserves. Tuko na watu ambao wako aina mingi. Kuna wale wanakaa huku wanafanyia kazi huku, kuna wachuuzi, kuna wale watu wa matatu. Let us just learn how to coexist sisi wote. Na nikimalizia niseme governor ako na maoni ya Nairobi, ndio maana anajenga 20 markets. Thursday, Maji Mazuri kwa Mwesh, tume break ground na national government. Ambia wachuuzi ambao wanatoka kwako, eneo lako, at least tunawatengenezea modern ninio, at least to give them the respect they deserve and the decency in their working places.
Asante Bijen, asante sana afisa mkuu wa masuala ya masoko na mipango jiji la Nairobi. Bwana Analo, kwa kumalizia tu sekunde chache.
Asante Nimrod. Mimi ningependa kusema program ya revitalization of the Central Business District ina tackle about five key areas. Kwanza kuna mambo ya zile illegal signages, yale mabango ambayo yamekuwa yakining'inia katika streets yamekuwa na block security cameras. Gavana ali direct na tukayatoa. Sasa wakazi wa Nairobi wanaweza kutembea kwa very comfortably. Program ya pili imekuwa painting na repair. Circular ilitolewa, tulipeana 90 days. Tuna expect ya kwamba wale wote ambao wako na mijengo katika hizo sehemu tulikuwa listed wazi paint na wa repair.
Asante.
Program ya tatu ni kusafisha CBD na maji na sabuni. Hiyo imekuwa ikiendelea na gavana mwenyewe amekuwa kipaumbele kuongoza. Program ambayo itafuata ni kuhakikisha kwamba mambo ya public transport including bodabodas na hizi gari zingine za matatu and what have you, kuna mpangilio pia.
Bila shaka.
Hii Nairobi ni kama gold mine ya Kenya, kila mtu anaitegemea. So sisi ambao tunaishi hapa Nairobi tuko na responsibility ya kutoa mwongozo, mwelekeo mwema. Na nikimalizia, ningependa kuwashukuru sana our brothers from the informal trade. There has been a very cordial relationship, inclusivity and equity. I want to promise on behalf of the county government of Nairobi, we will continue to engage you to sort out the challenges of this.
Asante Bwana Analo. Bila shaka mazungumzo lazima yawe mengi, lakini nafikiri tutapanga siku nyingine tufanye iwe ni siku ya masuala ya uchukuzi na vile vile upanuzi wa majengo na kadhalika. Kuna mitaa ambayo kwa sasa hivi wataalamu wengine wanasema kwamba kuna athari kubwa ya majengo mengi na hatuangalii vyanzo vya maji, kwa mfano sehemu za kutupa maji taka na vitu kama hivyo. Nafikiri tutafanya kazi tena kama hiyo kuzungumzia mengi. Wageni wetu nasema asanteni sana, siwezi kuwataja majina wote, lakini Shukrani kwa utulivu na ukakamavu wenu na ukarimu kwa kutusaidia kuendesha mada yetu ya leo. Tutafanya kazi hii tena wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.